Mtibwa Sugar katika mechi tano za mwisho ambazo wamecheza ugenini wamepoteza michezo mitatu, wakitoa draw mchezo mmoja, wakishinda mchezo mmoja tu. Timu zote mbili zinakwenda kuingia hapa wakiwa sambamba na match commissioner pamoja na waamuzi wa mchezo wakiwa wamevalia jezi kijani na bukta nyeupe Mtibwa Sugar, wakati kama kawaida Ruvu Shooting wakiwa wamevalia jezi zao za blue msimu uliopita, na safari hii yuko hapa katika kikosi hiki cha Ruvu Shooting. Mwamuzi wa kati ni Joakim Akamba akisaidiwa na Abdul Malimba pamoja na Zawadi Yusuf, na fourth official ni Abdullah Rashid. Na manahodha pande zote mbili wameitwa pale mbele ya waamuzi kukubaliana nani anakwenda kumalizia wapi kwa dakika 90 za siku ya leo. Katika msimamo wa ligi wakiwa ni Charles Boniface Mkwasa, kocha wa Ruvu Shooting, kocha wa zamani wa Young Africans. Salum Mayanga yupo hapa. Kumbuka hawa ni makocha wawili ambao wanakuja kuoneshana uwezo hapa, tayari kwa kuanzisha mchezo huu. Karibu sana Mabatini Stadio, ni mkoani Pwani, Mlandizi hapa, na huu ni mchezo wa ligi kuu ya kandanda NBC National Bank of Commerce Premier League. Ni Ruvu Shooting dhidi ya Mtibwa Sugar. Makomasinda mbabatiza mtu, mpira umefika kwa adui. Haya, inua mpira ule kukevu, lakini unakamatwa na Mohamed Makaka katikati ya uwanja huku sasa. Hamadi Maji Mengi, Hamad anakaa vizuri. Jeremia Kisubi onyesha uwezo alionao. Mchawi alikuwa ni spidi na alifanikiwa katika hili Hamadi Maji Mengi, lakini ambacho hakufanikiwa ni kuzidi maarifa. Hamad ndani ya box, msetia Rashid Juma, lakini inakataliwa na nyosha mpira ule wanaokataa Mtibwa. Hamadi Maji Mengi ndani ya box, kinaondosha mpira kwenye eneo lao. Mtibwa Sugar wako salama. Shooting Rashid Juma ameshaileta, weka heading huku, lakini anakaa imara Jeremia Kisubi wake. Heda safi sana hapa iliunganishwa kwa free kick nzuri ambayo ilichongwa Makanga. Pius Buswita sasa. Rashid Juma ameswitch upande, ingiza ndani ya box, nafasi kwa Maji Mengi, weka kule. Oh! Ameizima Jeremia Kisubi. Anakupa sababu kwa nini alihitaji kucheza timu ambayo itampa kipaumbele, yani kuwa namba kwake mpaka kwa wachezaji wake ndani. Mpira mrefu umeagizwa ndani ya box huku. Hapana shaka ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika za majibu ya maswali ambayo ametoka nayo kipindi cha kwanza. Ni muda wa kidalipo, muda wa kalale nacho. Nani ataibuka mshindi ama anakwenda kugawana alama? Nimeshindikana. Majogoro vuruga mpango ule, haya amepita Hamad kwenye box, Maji Mengi, lakini mpira ule unaopoteza Ruvu bado. Alikombo Ruvu Shooting aliachia mkwaju wa penalty, mpira ambao ulipotea baada ya Hamad Maji Mengi kushindwa kucontrol vema mbele ya Majogoro, akaondosha Salum Kanoni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ni majirani kabisa. Makaka anasisitiza ulinzi. Nani atakwenda kuupiga mpira huu, Kanoni ama Sabato? Sabato anacheza Mohamed Makaka aliwekewa mgongo mtu, wanakwenda kuanzisha Ruvu. Aliipenyeza pale pale kwenye ukuta Kevin Sabato, licha ya kuwa mpira ulidunda chini kwanza, haikumsumbua Mohamed Makaka kufanya save. Ari Mohamed ameingiza ndani, huku ni Pius Buswita. Pius ni mtu. Jafari Mohamed pambanisha cross hii, Hamadi Maji Mengi kataa. Jeremia Kisubi anakataa kwa mara ya pili, anasisitiza alichezewa ndivyo sivyo. Hamadi Maji Mengi alicheza kichwa cha umahiri wa viwango vya juu, Kisubi akafanya double save. Alianza na Maji Mengi akaicheza hii hapa, wakati inakuja kufanyiwa kitu kingine na Sadat Mohamed akaicheza tena, ameshaitenga kwa Jafari Mohamed. Pius Buswita ni cross gani atatoa nzuri ndani ya box kucheza heda, lakini haifiki kwenye heda exactly, inafika mikononi mwa Jeremia Kisubi. Rashid Juma Anaipambanisha juu huku, imefika naunganishwa na Chanongo, nafasi anaikosa, bado imo, tafutwa mtu. Amadi Maji Mengi anashindwa kufanikisha zoezi. Rashid Juma, Rashid Juma, Rashid Kisubi Taba nchini hoi, kazi ngumu ameifanya, kulala na kushusha pumzi haikuwa kazi rahisi, kupambana na mikiki mikiki. Rashid Juma alijaza, akakutana na Harun Chanongo akaiunganisha, akapambana vilivyo Jeremia Kisubi, lakini malaika wa heri alikuwa upande wake. Sadat Nangua aliukosa mpira ule akiwa chini, iliunganishwa vizuri na Chanongo. Sadat Nangua akataka kumaliza kazi akaukosa mpira ule, licha ya kuwa Ibrahim Ame Mohamed alikuwa pale kuhakikisha kwamba Balkasim anaingia kuchukua nafasi ya Rashid Juma. Ali Kombo ameweka kwa Jafari Mohamed, mpira umefika hapa kwa mlengwa Abalkasim ndani ya box. Abalkasim, yo! Abalkasim the super sub, Abalkasim the super sub anawaambia kunogile ukai Chibweleni, rudini nyumbani kumenoga. Usipojivunia mji mkongwe wenye mvuto wa kitalii Bagamoyo, basi utajivunia Ruvu Shooting. Super sub inafanyika na inakuja kuleta kitu ndani ya dimba la Mabatini. Ameingia kuchukua nafasi ya Rashid Juma Balkasim, anawahukumu waajiri wake wa zamani. Balkasim Suleiman alipokea nzuri, akamfinya mtu Ibrahimu Ame Mohamed, akawa na cha kufanya. Mpira ukawa kama wa masiara hivi, alichekechwa chekechwa, akapinduliwa pinduliwa kama shati inayopigwa pasi, akakubali mpira ukampoteza Jeremia Kisubi. Timu wenyeji wa mchezo bao 1-0 kwa Mtibwa. Anafanya seal dribbling Mohamed Makaka, alafu anaikamata, anafanya mabadiliko, anakwenda nje Makanga, ameingia bwana mdogo Yusuf Makarani, lakini ameshindwa kufika. Ni katika nafasi ile Kelvin Sabato ingiza mpira ndani huku na kwenda kuwa ni kona kwa Mtibwa Sugar. Ingiza ndani kona hii, weka heda kule na level scoreboard. Mtibwa Sugar wameambiwa msipite, hamruhusiwi kupita hapa, lakini wamesema tutapita, na wamepita, wamefanikiwa na level scoreboard na kutangulia si kufika. Walitangulia Ruvu Shooting, lakini ikawa ni wakati wa Makaka kushughulishwa. What a beautiful header! Ameshindwa kuicheza kabisa ile. Kichwa kizuri kimepigwa na Ibrahim Ame Mohamed, lakini wamekuja kujeruhiwa katika mazingira ambayo huwezi kutarajia. Ahmad maji mengi, ni goal kick. Anasema nimekosea wapi? Fanya makosa Yusuf Makarani amewekwa chini na Ali Kombo, na hii ndio namna pekee ambavyo unaweza ukamdhibiti Yusuf Makarani akiwa katika ubora wake, vinginevyo inaweza ikakugharimu kicheka cheka naye. Moja kati ya vijana ambao ni wazuri katika kudribble, ama itakuwa vipi? Ni Michael Masinda yule, ameweka pasi katika nafasi, lakini kwenda kufanya challenge pale na mpira unakwenda nje. Maamuzi anaamuru kuwa ilikuwa ni goal kick. Mohamed Makaka kwenda kusaidia ulinzi. Chilambo ameingiza kwenye boksi huku, lakini inaondoshwa. Ali Kombo peleka mguu juu na kucheza namna ambayo ingekuwa ni hatari kwa usalama mchezaji mwenzake. Upeleka mguu usawa uso kwa Ibrahim Hilika, pewa na kadi ya njano kabisa sana. Na dakika 90 zinakamilika katika uwanja wa Mabatini. Ruvu Shooting 1, Mtibwa Sugar 1. Jioni njema.